Ya maji safi na usafi wa mazingira ya Kahama KUWASA imepata hasara mamilioni ya fedha kufuatia dira za maji zaidi ya 540 kuibiwa, huku jeshi la polisi likidai kuwa linawashikilia watu kadhaa kwa tuhuma za wizi huo. Kutoka Kahama, Shinyanga, Frank Mshana na ripoti.
Hiyo imebainishwa na afisa wa uhusiano na mawasiliano kwa umma wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kahama, Bwana John Mkama, kwa niaba ya mkurugenzi wa mamlaka hiyo, huku mwenyekiti wa bodi Bi Stewart Mabula akieleza changamoto zinazojitokeza.
Tuna changamoto kubwa ya wizi wa mita katika maeneo mbalimbali ya mji. Jambo hili tumeanza kulishuhudia mwishoni mwa mwaka jana 2024 kwa matukio madogo madogo ya hapa na pale, lakini hali ya wizi huu kwenye mitaa umeendelea kushika kasi. Kwa takwimu tu ni mita 547 mpaka jana zilikuwa zimeibiwa.
Uharibifu wa namna hii ina maana tunapoteza kumbukumbu zote, huwezi ukajua ilikuwa imefikia ngapi.
Nao baadhi ya wananchi wa Kahama na mkoa wa Shinyanga kwa ujumla wamelaani kitendo hicho na kuomba sheria kali zichukuliwe kwa watakaobainika.
Serikali ifanye uchunguzi, wanaoiba mita watakaobainika wapeleke mahakamani, maana ni uhujumu uchumi. Maana yake serikali inapoleta maendeleo inachukua kodi za wananchi, halafu wewe unakuja usiku unaiba. Ni sio vizuri sana.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga SSP Janet Magomi amekiri kupokea taarifa ya changamoto hiyo ya wizi wa dira za maji.
Taarifa hizo, ndugu mwandishi, tumezipata na tumezifanyia kazi, na wale wote ambao wanahusika, hususani kuna wanaojiita vishoka wanajifanya wao ni wafunga mita, tumeshawakamata, lakini na wahusika kabisa ambao wanahusika katika kufanya matendo hayo wako mbaroni, na ninavyoongea itakwenda kuwa historia Kahama.
Kutoka hapa katika ofisi ya kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante sana Frank kwa taarifa hiyo.